Baadhi ya marafiki zangu kidogo wanasikia tu mzuka na nini nini unasema humo.
Ujue ni wimbo fulani hivi ambayo tutamwimbia mrembo mmoja ambao tunajua mmeendana, mmepatana, au sio? Kwa hiyo unamwambia aweze kuonyesha kile alichompa mama yake, si unajua? Show me what you give. Show me what your mama give you. Unajua? Yaani anionyeshe alichomuonyesha mama nini. Ni dance fulani hivi, unajua mmejiachia kama wapenzi, lovers, unajua ndio msimu wenyewe tunaelekea huo.
Noma sana. Nakubali. Yeah.
Yeah.
Bana Marangi, sogea hapo tuzungumze kidogo na sogea na hiyo picha yako tupate kuiona bwana.
Asimame tu,
Ukizungumzia sanaa pale K Records, sanaa ni nyingi tu, moja hapo ni mambo ya graffiti.
simame nayo ishikilie, yes.
Unajua vijana wanachora, unaweza kuta barabarani huko likapitwa ukaona MC Marangi. Bwana, ukajiuliza huyu ni nani, anatoka wapi? Naye pia ni mwanasanaa mwingine ambaye anafanya kazi zake za sanaa, ni mchoraji, lakini vile vile anapendezesha maeneo mbalimbali. Umeshiriki kwenye majukwaa makubwa ya burudani hapa Tanzania kama graffiti, kama msanii ambaye unapendezesha majukwaa. Mambo vipi mzee wangu?
Ase ni poa sana sana vizuri.
Karibu sana East Africa Radio.
Yeah, I respect sana EastAfricaRadio.
Nakubali mwanangu.
Yeah.
Kwa mtu ambaye anakusikiliza leo kwa mara ya kwanza, unaweza kujitambulisha vipi kwake?
Yeah, mi ni MC Marangi, ni artist designing, nafanya sanaa za aina zote. Yeah, nikizungumzia MC ni more creativity. Yeah, man, naumiza akili sana kuhusu kusomea sanaa. Yeah.
Oh yeah. Nilizungumza nawe mara ya kwanza ukanieleza kuhusu kazi yako hii ya sanaa haswa ambayo tupo nayo hapa tunaitazama. Kwa msikilizaji ambaye anasikiliza sasa hivi, kama unatamani kuiona basi utapita kwenye page ya EastAfricaRadio ama unaweza kupita kwenye Instagram page ya Dula Planet, pale utaiona. Nieleze ni nini tunakiona hapa, kwa sababu uliambia umetumia takataka, sio niite, ama vitu ambavyo vimeshaisha muda wake na kudesign hichi tunachoona sasa hivi.
Yes, hii picha hapa, hii ni takataka ulioitupa, sasa nimeirudisha kuwa kitu cha thamani tena ambacho tutakithamini na kiweka kuwa kama urembo na ni kitu ambacho kimezungumzia uhalisia wa Mwafrika. Na sana sana zaidi nimependa kumzungumzia Mama Afrika sababu kiujumla nampenda sana mama, na kwa sababu mama mimi ndo naamini ndo mzazi wa kweli, baba ni msela tu, ni msela. Kwa sababu malezi makubwa hadi ukuaji mzuri, tabia njema, ukubwa wa sanaa niliyoipata pia ni moyo mkubwa kutoka kwa mamangu pia. Ndio kwa sasa hii sanaa nimetumia takataka ambazo 75% ya hii picha ni takataka, ambayo nikigeuza hivi unaona ni bodi ambayo nimeiokota. Hii bodi hii sio kitu ambayo unaweza kainunua kitu kama hiki. Hii ni bodi nimeiokota. Hadi hii frame pia ni mbao ya kuokota, ni mninga ulishaisha muda, umeutupa, ulikuwa na matundu mengi, imeziba ziba, imekuwa frame mpya nzuri. Ukiangalia hii picha huyu mama huku ndani kuna takataka nyingi sana ambazo haziozi zile. Makaratasi, maganda ya pipi au mateke ya wewe mnatupa, manini, mavitu kibao, maboksi, makaratasi yote yako huku ndani. Ila finishing yake juu ndio imekuja kutengenezea vumbi ya mbao, nikaipiga msasa ikawa laini hivi. Piga rangi.
Lakini hiyo sio mbao sasa.
Hii sio mbao.
Okay.
Yeah, huu ni uchafu, ni maboksi ambao unaona hapa kuna mgomba. Huu mgomba ni karatasi, box hizi unaona zinabonyea. Ni makaratasi haya. Kwa hata hii picha huku ndani pia na makaratasi machafu kama haya. Ila nilivyokuja kufanyia finishing juu ndio ikawa hivi. Umeona?
Sasa kwa nini? Ama ndo kipaji kimejaa tu kinamwagika basi tufanye, ama unataka kusema nini hapa?
Yeah, hapa pia nazungumzia mazingira. Yeah, kwa sababu uchafu kwenye bara letu la Afrika uchafu ni mwingi sana, tupo uchafu holela. Mimi uchafu nimeonyesha kwamba uchafu wangu una thamani. Na wanasanaa wa Afrika au Tanzania tuna changamoto sana ya material ya kutengenezea sanaa. Sasa ukisubiri material ndio utengeneze sanaa utachelewa. Inabidi ufanye ubadilishe. Maana ya sanaa ni kukifanya kitu kiwe more recycle. Chukua kitu kibadilisha kiwe pesa. Sijui unaelewa. Huwezi kuwa mwana sanaa afu unaomba pesa na kati una kipaji unatakiwa ukitumie. Hata maragi unaweza kayafanya akawa art. Unaweza ukaichukua korosho ukaifanya art. Kitu chochote, mawe pia unaweza ukayafanya akawa art. Umeona bana. Kwa hiyo naiheshimu sana sanaa na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kunipa uwezo wa kufikiria zaidi. Sababu ukiangalia huku kuna mchanga, kuna taulo.
Cheza tena ndio kumaliza.
Umeona?
Hii taulo pia ni nguo yangu, taulo yangu mimi ya kujifutia, lakini nimeikata sababu naheshimu sanaa. Nimeikata taulo, nimeiweka, umeona? Ili kuleta maana zaidi, au sio? Kuna hichi kitenge hapa, hizi vitambaa nimeokota. Umeona? Kuna vitu pia nimetumia gharama kununua kama hizi shanga za bei ghali, hizi shanga original nimenunua, nimeweka.
Sasa hiyo unauza ama unafanya vipi ama kitaalamu unafanya ama utaweka mwenyewe kwa ukumbusho?
Hii sanaa kitaalamu siuzi picha, ila kitaalamu hii picha nataka kuitangaza sanaa ya takataka. Nataka niitangaze, nataka nifikie mpaka Baraza la Sanaa na Utamaduni. Nataka hadi bungeni niende, nataka hadi kwa Mama Samia nikae niongee naye kuhusu takataka, utunzaji wa mazingira, kwamba tukiwezeshwa tuna uwezo wa kufanya kugeuza takataka zikawa sanaa pia, na ikawa pia tumesaidia.
Takataka zipi sasa? Maana kule kwetu tunataka kiasi kwamba mwenyewe usogei.
Takataka zote najua takataka ziko nyingi, ila kwa kiasi fulani, kwa asilimia kidogo, hata chembe itakuwa imesaidia katika jamii yetu takataka, sababu unajua mistake ndogo tu inakuwa ni tatizo.
Sure.
Kwa hiyo nakuwa nimeokoa tayari mazingira kwa kiasi fulani, sababu mimi takataka na uwezo wa kuzitumia hadi kwa kiasi kikubwa pia, ukiacha tu kutengenezea sanaa. Mimi nimesoma agriculture na short course ya agriculture. Kwa hiyo naweza nikachukua zile takataka za aina zote nikazigawa katika magroup mawili, inayooza na isiyooza. Inayooza nikatengenezea mbolea, nikatengenezea mboga mboga, bustani za maua, au sio? Na zisizooza natengenezea sanaa kama hii.
Noma sana.
Umeona? Kwa hiyo hii kitu nataka kitangaza, na mpango wangu mkubwa ni kutengeneza watu wengi zaidi ambao watatengeneza art za takataka, na hii takataka rasmi nimeanza kuitangaza hapa EastAfricaRadio. Rasmi nimeanza, hii ndio media ya kwanza.
Nakubali, nakubali, nakubali.
Yeah man, yeah man, yeah man.
Bana ito Marangi bwana, sanaa yako ni njema na inalinda mazingira yetu kama unavyosema. Sisi tunajua kazi nzuri unayofanya. Tukutakia kila laheri katika hiyo safari ya kuelekea kumfikia Mama Samia, kumweleza bwana, Mheshimiwa Rais, mimi ni kijana wa Kitanzania ambaye nathamini sana mazingira ya hapa nyumbani Tanzania. Kwa hiyo nimejitoa kuhakikisha kwamba hizo taka ambazo hazipelekwi pahala ama zinachafua mazingira, sisi tutazitumia kwenye sanaa, si ndio?
Yes, nashukuru sana.
Lipi la mwisho unaweza kusema kwa kumaliza?
La mwisho kabisa bana Dula Planet, na waambia vijana wenzangu wana sanaa walioko mitaani wasijifiche, wafanye sanaa. Najua tuna wakati mgumu sana kwenye upande wa kufanya sanaa, tuna wakati mgumu sana wa material na kila kitu. Na sanaa pia, serikali yetu wana sanaa tunatambua kwamba hatuna kiwanda hata kimoja cha kutengenezea cha brush original ya kuchorea, wala kiwanda cha rangi. Vitu vyote tunaagiza kutoka Nairobi. Kwa hiyo tuna wakati mgumu sana wana sanaa wenzangu wa kufanya sanaa, lakini sanaa tuumize akili, ndio maana ya sanaa. Na nadhani hapo tutakuwa tumepata definition kubwa sana zaidi ya sanaa kuliko wanavyoturahisishia. Kwa hiyo nakubali sana.
Pamoja sana.
One love.
Bana Taslim Yard, tunamaliza vipi mzee wangu? Lipi la kumaliza hapo? Najua K Records mna mambo mengi, sio mchezo.
Yeah. Ya, sina mengi ya kusema zaidi watu waweze kuipokea ngoma yetu mpya, watupokee K Record katika ujio mpya zaidi, ujio wa kisasa ambao utaleta tija katika jamii. Tupo na Bonga hapa, tupo na Machmo, tupo na Bill Inki. Washikaji wanapika, wanajua wanachopika, wanapika chakula cha kisasa. Nadhani kitaleta afya kwa wote. Big up sana Planet Bongo, big up Dula Planet.
Oh yeah. Bana, big up kwako pia ambao unaendelea kuisikiliza Planet Bongo. Twenzetu tukaianze, tujiandae kuianza saa ya tatu, saa ya hip hop. Mimi naitwa Dula Planet, Lesa City yuko hapa, tupo na DJ Na. Yeah.